Katika miezi ya hivi majuzi, Ababu Namwamba anaonekana kuwa mwanasiasa anayekabiliwa na makuu katika maisha yake ya kisiasa. Akiwa katibu mkuu wa moja kati ya vyama vya upinzani vyenye ushawishi mkubwa nchini, mbunge huyo wa Budalangi ametoweka kabisa katika shughuli muhimu za chama chake cha ODM, yakiwemo maandamano ya hivi majuzi ya kupinga tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC, jambo linaloashiria kuweko msuguano wa aina fulani ndani ya chama hicho. Naibu Rais William Ruto mapema leo amejitokeza kwa njia isiyo ya moja kwa moja akionekana kumtetea mbunge huyo.
Mi nawaambia wale ambao wanasumbuana na hawa viongozi ambao wamesema wanataka tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tujadiliane, tupeleke Kenya hii mbele vipi. Wanawaambia huyu amenunuliwa. Kwani iko soko ya kununua watu? Hii soko iko wapi ya hawa watu ambao wanauza wengine na wengine wananunuliwa?
Duru za karibu na ODM zinafichua kwamba uongozi wa juu wa chama hicho haufurahishwi na jinsi katibu mkuu wa chama anavyomwaga mtama kwenye kuku wengi kuhusiana na masuala ya ndani ya chungwa. Wachambuzi wanaitakidi kuwa mashinikizo ya ndani ya ODM yanaweza kumsababishia Ababu Namwamba kukihama chama hicho na kujiunga na vyama vingine vya siasa.
Kule magharibi wasema kuwa Ababu Namwamba alikuwa yuaenda kuchaguliwa kama katibu mkuu wa chama, na ingawa baadaye alipata huo wadhifa, mamlaka yanayoandamana na wadhifa yaliondolewa.
Ikiwa hilo litafanyika, ni chama kipi au ni mrengo upi utakuwa chaguo bora kwa mbunge wa Budalangi?